Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Amos na Gema kwa jambo hili kubwa ambalo limetokea siku ya leo. Lakini nichukue pia fursa hii kuwashukuru wakwe zetu kwa shughuli hii kubwa na ukaribisho wenu. Baada ya kusema hayo, mimi maneno yangu yatakuwa machache kwa sababu kwa kweli kama mpaka leo hatukuweza kumpa Gema maneno ya kumsaidia katika maisha yake yajayo, itakuwa uongo kwa muda huu mfupi kwamba ninaweza kumpa maneno ya kumbadilisha maisha. Kwa sababu huyu ni mtoto tumemlea tangu akiwa mdogo. Ninaamini malezi aliyoyapata siku zote kwa kusikia na kwa kuona yamemsaidia na anajua jinsi atakavyoishi katika ndoa yake. Kama mnavyotuona, kwa wale mliokuwepo kwenye send off, tulitambulishwa familia na hatukuwa wote, wengine hawakuweza kuletwa mbele, lakini sisi tumejifunza kuishi kwa upendo na kuishi kwa umoja wa hali ya juu sana. Dada yetu aliyekuwa anacheza twist hapa, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kwa baba yetu na mama yetu. Na huyu profesa ambaye ulisema ni mwalimu wako ndiye mzaliwa wa mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona umbali ulioko tokea pale mpaka hapa. Mama yetu alikuwa na watoto 10. Lakini pamoja na yote hayo, tumejifunza kuishi kama kitu kimoja, na Gema anajua. Tumejifunza kuheshimiana, kuthaminiana na kuchukuliana kama ndugu katika mazingira yoyote yale. Ndio maana nilifurahi niliposikia habari za Shosti. Nataka niwahakikishie kwamba huyu mtoto tumemlea vizuri. Kwa kweli sisemi hivyo yoyote, lakini kikubwa kilichofanya akalelewa vizuri ni kwa kuona amekuwa katika familia nzuri, familia ambayo tunaheshimiana, tunaheshimiana wote, tunaheshimiana kaka, dada, wakwe zetu, shemeji zetu, wote tunaheshimiana. Kwa sababu hiyo ninaweza nikasema Gema umejifunza vya kutosha. Naomba yale uliyojifunza nyumbani kwetu, unapokwenda kwa mume wako kaishi hivyo hivyo ulivyotuona tukiishi na wake zetu na ulivyoona wake zetu wakiishi na waume zao katika familia yetu. Mheshimu mume wako, mpende. Na umeenda kwenye familia nyingine, utakuwa mtoto katika familia ambayo hujaizoea. Lakini ukifika jifunze ili uweze kuishi nao vizuri. Amos, tunakuchukulia kama kijana mpya aliyekuja kwenye familia yetu pia. Tunaposema juu ya Gema, tunakuambia na wewe pia jisikie ni sehemu ya familia yetu, jisikie kwamba umepata ndugu wapya. Na nimalize kwa neno moja ambalo niseme mawili, maneno mawili.